Uliniambia kwamba kuna kitu unakihitaji kutoka kwangu.
Ni kwamba iko hivi mjomba, kupitia ile sherehe ambayo tulifanya ya kumbukizi tangu ianzishwe kampuni, unaweza kunisaidia kumtafuta muuaji wa baba yangu eh? Una vyanzo vingi sana vya kuweza kupata taarifa na vile vile unafahamiana na watu wengi. Tafadhali.
Unajua Ndoni, hapa katikati ulipitia kipindi kigumu sana, na na uhakika hichi kitu unachotaka kukifanya sasa hivi kitakuchanganya. Utachanganyikiwa na utarudi katika hali uliyopitia hapo awali. Nazungumzia tatizo lako la afya ya akili.
Hapana. Hapana jamani, hapana tafadhali. Nisaidie. Baba. Baba. Hapana.
Ninachokitaka ni wewe kujitunza mwenyewe ili mwisho wa siku usije ukarudi tena kwenye ile sehemu. Ni sehemu ambayo
Unamaanisha katika hospitali ya vichaa? Usiogope kusema hivyo.
kwa kweli hicho kipindi uliteseka na ulipitia mambo mengi sana. Na binafsi siko tayari kukuona ukirudi tena kwenye sehemu mbaya kama ile. Utakuwa umeniangusha sana. Utakuwa umemwangusha na mama yako vile vile, kwa sababu muda wote tumekuwa tukikuhangaikia.
Ninachokitaka mimi ni kujua tu ukweli mjomba.
Hata mimi pia nataka. Sawa, nitajitahidi kadri niwezavyo, lakini sidhani kama nitaweza kupata ushahidi mwingine mpya. Yaani nahisi mambo yatakuwa ni yale yale, kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, ni miaka 15 ujue.
Ndio. Najua, ila kama utaonyesha jitihada katika kujaribu itasaidia. Nitashukuru sana kwa hilo mjomba.
Basi sawa.
Sawa eh?
Sawa. Ila unajua nini?
Nini?
Sasa hivi wewe nenda tu nyumbani na ukapumzike kwa amani. Siku yako ilikuwa ni ngumu sana leo. Kwa hiyo nenda nyumbani kapumzike. Hii ni amri kutoka kwangu mimi. Naomba uifuate.
Asante mjomba.
Sikiliza, kuna tatizo limetokea huku. Nimetoka kuzungumza na Ndoni. Anaulizia kifo cha Bonga. Ananing'ang'ana sana, anang'ang'ania sana kama mbwa anayetaka mfupa. Sawa. Haina shida. Nitaishughulikia hilo. Sawa, haina shida.